Aya. Aha, kuna ile nyimbo ya Oh Daddy Magufuli, cheza nikuone kwangwaru, oh wapande juu kwangwaru, cheza na mimi kwangwaru. Oh Daddy Magufuli, cheza nikuone kwangwaru, oh pande juu kwangwaru, cheza na mimi. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Boss Mtoto here, or real name is Samson or Eric. So guys, what I want to talk about today ni about presidents wa Kenya, Uganda na Tanzania. Kenya, Uganda na Tanzania. The current presidents are Kenya tuko na William, His Excellency. Unafaa ukitaja president unafaa kuanza na His Excellency. His Excellency William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Tanzania tuko na His Excellency Mama Suluhu Hassan Samia. Mama Samia Suluhu Hassan. I think inasemwa hivyo. I don't know. Alafu kuna watu Uganda we have Dr. Museveni, Yoweri Museveni. Yeah. So presidents are supposed to be kuheshimiwa and by the way, there is something called treason. I don't know if it's treason or what, ile ya kudharau president or kutoa siri za nchi. I don't know. Kuna kitu inaitwa treason nilifundishwa nikiwa primary, but I don't remember well what it means. But guys, mi naweza waambia tu just respect the presidents and kulikuwa na hii beef ya Kenya na Tanzania, beef ya Kenya na Tanzania ambayo ilianza, kuna ile yenye ilianza Khaligraph Jones na the rappers from Tanzania. That was at least iliwafanya waka clout chase, waka grow wenye walikuwa wadogo. That's good. Yeah, that's a good challenge. Then kuna hii ilikuwa ya Diamond Platnumz na Wakenya wakakosana. Diamond grew too. Yeah, they tried reporting his accounts and I thank God Willy Paul pia akapata kakikikiki kidogo akitoa ngoma zinaenda. Unaona? Yeah, so that's a good challenge of which it's allowed. Kukuwa na good challenges, it's allowed. Diamond and Willy Paul, that was a good challenge. Haya, kuna ile ilikuwa ya Bahati sijui na nani huku. I don't know, hata Willy Paul ile nyimbo yake ya sikukuu kukupata we mdoli, kwa ajili yako Mungu kwa ajili yangu Mungu amekushusha. Kitunguu wendo nyama ya mtori, ama nyama nyama kwenye sambusa. Kichuguu ni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka. Msupu mwenye macho ya gololi, rangi kama unaoga mafuta. Unaona? That song is very, yani very sweet and very cool. But Willy Paul na kiburi chake juu ya kufurahisha Kenya akasema that song is a takataka. DJ toa hiyo takataka, nothing, no problem, haina shida. But what I can say, that was a good challenge. At least they all grew and they all increased their familiarity to people and it's good. Hiyo inaruhusika. Then kuna hii sasa yenye ni mbaya zaidi, ile yenye mpaka William Ruto anatuombea msamaha kwa Watanzania. My fellow Tanzanians, if we as Kenyans have gone against you, just forgive us. Yeah, I remember that speech. Mnakumbuka kweli ama mlifanya president akaomba msamaha alafu mkaingia mitini. So Mama Samia naye pia akatuomba msamaha kama Wakenya, watu wakaanza kumtengezea AI derivated videos akiwa uchi. Kai, Wakenya. Wakenya tumechoka walai. We? Like sasa ukitaka ukisikia tu like unasikia kulia, just chokoza Mkenya. Ukichokoza Mkenya tu wewe mwenyewe utalia mwenyewe by force. Yeah. So hiyo beef ya Kenya na Tanzania yenye Mama Suluhu alikuwa amejiingiza, then hadi akatungiwa nyimbo na Sylvia Saru. Hey, huyo mtaita bana. Alimtungia nyimbo mlipowa Samia mkakosa uhuru, mkakosa suluhu. We, mlipata Samia mkakosa suluhu. Sasa tumewakalia watoto wa uhuru. Eish. Otherwise guys, mi siongei kuhusu beef, like I don't changie eti watu waendelee kuchukiana, watu wapendane as countries. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Goodbye.
Subscribe to my YouTube channel, road to 10K subscribers. Follow me on TikTok, Bad Boy Chalua Kwale, Instagram Bad Boy Chalua Kwale, M-Pesa support 0111535, 0111535. Na leo ni Sunday, tuende kanisani. Goodbye, nawapenda sana.